Hakika hawa ndio wananchi Yanga Afrika wa kimataifa, ndivyo ambavyo naweza kuwaita hivyo. Kila kukicha wao ni kuandika tu historia kwenye nchi ya Tanzania, na sasa wanakwenda pia kuishangaza Afrika. Hakika kongole kwa Yanga, kongole pia kwa uongozi wao makini kweli kweli. Mtu anapofanya jambo jema lazima apewe hongera, lazima asifiwe pia kwa kile ambacho amekifanya kwa wakati huo, kama tu kina faida kubwa kweli kweli kwenye jamii iliyomzunguka ama kwenye taasisi ambayo anaiongoza kwa nyakati hizo. Kabla sijazungumza vizuri kuhusiana na rekodi ambayo imekwenda kuandikwa na Young Africans, wacha nikwambie tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno. Bana, ni rahisi kusafirisha nao mizigo bwana, gharama zao bana ni rahisi, lakini pia kama haitoshi mzigo wako unafika kwa wakati kuanzia siku 3, 4 mpaka siku 5. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yako yawe vizuri kweli kweli, iwe mizigo ya ofisini au majumbani. Fanya hima mambo yawe vizuri. Yusuf Katalambula, afya iko njema?
Naam, namshukuru Mungu.
Ala, mambo mazito kweli kweli.
Mm. Mambo mazito eh.
Bana, unajua nikawa najiuliza bwana, hapa ofisini tulishakataza kuvaa jezi.
Eh, ah,
Umeelewa vizuri? Kwa nini Yusufu leo umevaa jezi kwenye kipindi? Umeelewa vizuri eh?
mimi nakusalimia tu.
Kumbe unajifanya unatamba. Bana, hii timu ina miaka mingapi haijachukua ubingwa hii?
Ah, sina haja ya kukumbuka miaka mingapi. Mimi nakumbuka tu alotokea jana.
Tunazungumza tu kama nilivyokusalimia, umesema na mimi nakuuliza hii timu ina miaka mingapi haijachukua ubingwa?
Eh, hamna haja ya kukumbuka.
Kwa nini ina haja?
Ya zamani yashapita.
Mna mganga yajayo. Msimu huu mnachukua msimu huu.
Naganga yajayo. Ah, kama kawaida.
Tusubiri kuona. Bwana Yusuf Katalambula, tuwazungumzie kidogo Yanga Afrika bwana.
Sawa. Naam.
Hii timu kila kukicha wamekuwa wakiandika historia mbalimbali, rekodi zinakwenda kuandikwa. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Unaweza ukaona kama vile ni sifa, lakini pia inachagizwa na maendeleo makubwa katika klabu yao yanayopatikana chini ya Engineer Hersi Said, rais wao wa klabu hiyo ya Yanga.
Yeah.
Mkataba wao na Air Tanzania umekwenda kuleta picha mpya kabisa. Bana, Air Tanzania Yanga washawahi kutumia, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, pia Simba washawahi kutumia.
Mm. Yeah. Yes.
Lakini sasa Yanga wameingia makubaliano ya kimkataba, ieleweke vizuri, na Air Tanzania watakuwa wanatumia kwenye safari zao za michezo ya kimataifa.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Wakiwa wanatumia, watatumia kwa nusu kwa gharama nafuu mno.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Yanga wakiwa wanaenda mfano Rwanda, wanakwenda na Air Tanzania.
Mm.
Nchi yetu inatangazwa, kama kutakuwa na Kilimanjaro pale pia tunaitangaza, na Yanga yenyewe itajitangaza, lakini ile Air Tanzania sasa itakuwa inapepea kila Yanga atakapokwenda kucheza kwenye mashindano yao ya kimataifa, lakini pia itaongeza thamani, elewa vizuri, ya timu yenyewe husika, kwa maana wakiwa wanakwenda sehemu wanaenda na lile ndege, vyombo vya habari vitaripoti, bwana Yanga wamekuja na ndege yao binafsi.
Mm. Ndio. Sahihi. Mm.
Elewa vizuri ndege itakuwa inaonekana pale Air Tanzania.
Ndio.
Kama itaandikwa Kilimanjaro utaona pale karibu Kilimanjaro, Young Africans. Sio, unanielewa?
Yeah.
Bana, tuanzie hapo kwenye hizi rekodi ambazo Yanga wanaendelea kuzitengeneza. Kwanza hasa nini hasa ambacho kinapelekea Yanga kujitengenezea marekodi kila kukicha?
Yanga wamejaribu kujitofautisha na wengine, na kubwa zaidi cha kuipongeza Young Africans, pengine labda Simba Sports Club wanatamani miaka irudi nyuma na wao waweze misaada kugeuzwa kuwa fursa, kwa sababu Young Africans alipata msaada kutoka kwa Air Tanzania wakati anacheza fainali ya CAF Confederation Cup dhidi ya USM Alger.
Ndiyo. Ndiyo Katala. Ndiyo. Okay. Ndiyo, na USM Alger, okay.
Yes, akapewa ndege, lakini juzi tu hapa kelele zimekuwa nyingi, huyu kapewa ndege, huyu kanyimwa ndege kwenda South Africa. Young Africans hizi fursa zote wao wanaziangalia na wanazifanya kuwa kukaa chini kuzitafakari na kuona wao wanafanya vipi. Simba Sports Club kwenye ubora wao wa miaka 4 kulikuwa na vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya labda uongozi wa Simba hawakuona kwamba hiyo ni fursa kwao, wakajaribu kupita.
Ndiyo.
Simba walikuwa wanavaa Air Tanzania, ilikuwa ipo haja ya wao kuweza kuangalia wanatupanua vipi wigo wa wao kutumia Air Tanzania.
Ndiyo.
Pengine Air Tanzania wangekuwa wanaitumia labda Utalii labda mlima Kilimanjaro na baadhi ya mbuga, wakae chini labda wawasaidie sehemu ya pesa ambayo labda ingekuwa naongezewa labda kwenye kulipa baadhi ya mishahara au kwenda kusajili wachezaji, wangeweza kufanya hivyo. Mfano mzuri, klabu ya Arsenal wameingia mkataba na kampuni ya Adidas.
Ndio.
Wao Adidas kila msimu ndani ya miaka 4, katika mkataba wa miaka 10, ndani ya miaka 4 kila msimu wanasajili mchezaji mmoja kwa gharama kubwa ambayo wanaamini ni star ambaye akija atafanya mauzo ya jezi iwe kubwa. Tumeona msimu wamemsajili Declan Rice, ndio maana mnashangaa kwa nini Arsenal ameenda kutoa pesa nyingi kumchukua Declan Rice. Ukija kwa Simba, labda wangejaribu kuingia pia mkataba nao, labda sajili wachezaji na vingine, lakini wao kwa miaka 4 wao walikuwa wanaridhika na mafanikio ambayo walikuwa wanapata.
Yeah.
Lakini Young Africans baada ya kuona kuna faida gani ya sisi kupanda ndege, wamefika mapema na faida wameipata, walipata ushindi ingawaje pia kwenye aggregate walikosa ile kombe
Yeah, na inakuwa ni nzuri pia na kukatisha Yusuf Katalambula.
yeah.
Ina maana sasa Yanga watakuwa wanaelekea direct kwenye nchi husika.
Sahihi, ya hakuna tena kuungaunga.
Umeelewa vizuri? Yale mambo ya kuunga ndege, sio tunatoka hapa mpaka Ethiopia, sio Addis Ababa, sijui tunaunga ndege sio mpaka wapi, sio tukitoka hapa mpaka Dubai, Dubai sio tunachukua ndege sio imekwenda kwa maana nini?
Of course. Yeah. Yeah.
Bana, tunakwenda wapi?
Hakuna sasa hivi.
Tunakwenda Misri moja kwa moja mpaka Misri.
Mwewe anatua.
Bana, tunakwenda wapi? Tunakwenda labda Gabon.
Of course.
Umeelewa vizuri? Moja kwa moja mpaka Gabon.
Moja kwa moja Gabon, yeah.
Tunakwenda wapi? Ghana. Moja kwa moja mpaka Ghana.
Ghana.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Tuendelee Katalambula.
Ya, kwa hiyo wao Young Africans baada ya kuona umuhimu, kwa sababu wametumia zaidi ya mara mbili, wakaona faida yake, wakaamua kukaa chini na kwenda kuingia mkataba.
Okay.
Mkataba wao ni wa miaka 2, kwa maana mwaka huu pamoja na msimu unaokuja.
Ndio.
Tunajua Young Africans msimu ujao watashiriki katika michuano ya African Football League, na ratiba ya African Football League inakuwa ni ukicheza leo unapumzika siku mbili, siku ya tatu unaweza ukaanza safari, siku ya nne unaenda kucheza mechi ya marudiano.
Ndio.
Kwa hiyo kuingia mkataba na Air Tanzania itasaidia wao pia kupunguza baadhi ya gharama, kwa sababu kuna timu mara kadhaa tunaona limeenda kundi la kwanza linafuata kundi la pili.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hayo mambo pia yote yatabadilika, kwa maana kwa hiyo kama sisi kusafiri kutoka hapa, mfano Young Africans kusafiri kutoka Tanzania kwenda Misri, kama anatumia 100,000, pengine labda katika mkataba wao watatoa 50,000.
Yanga hawayataki hayo mambo hayo.
Kwa hiyo 50,000
Umeisave pia.
umeisave. Lakini katika kuisave pia unaweza kuitumia kama bonus, ukaambia bwana, tukishinda mechi hii kuna kiasi fulani, tukishinda mechi hii kuna kiasi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ni fursa ambayo wameiona na itakuwa na faida kubwa sana kwao. Pengine labda baadhi ya timu zingine pia waamke, kile ambacho wao wanakiona basi wakifanya kuwa fursa. Pale Young Africans sasa hivi upo katika kilele cha ubora wao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitakuja upande wao.
Ndio.
Wengi watajiuliza, wanapendelewa na nini? Sio kupendelewa. Yaani siku zote ukishatengeneza standard fulani, yani vinakuja.
Vitu vizuri vinakuja Yusufu. Bwana wewe ukifanya kazi kwa bidii, mafanikio huwa yanakuja yenyewe.
Yeah. Yanakuja tu. Yaani yanakuja of course.
Wewe mvivu kila siku ufanye kazi, alafu nataka uombe eti Mungu akupe, eti Mungu nipe. Bwana Mungu anaweza kukupa vidonda ushindwe kuvihudumia. Fanya kazi alafu muombe Mungu utapata.
Kabisa. Yeah.
Ndio mfano wa Yanga. Umeelewa vizuri?
Ndio mfano wa Yanga.
Pambana mafanikio yaonekane, alafu Mungu sasa atakuletea baraka nyuma yako.
Yeah. Yeah. Na cha kuwashauri Young Africans, huu ndo wakati wao.
Tuendelee. Ndio.
Wasitegemee kwamba atakuwa bora miaka yote.
Very sure Katala.
Hiyo ni ngumu. Labda itokee kwao wao wa kwanza. Kwao wajue kuna ups and down.
Yeah.
Pale ambapo atakuwa ameshuka, basi hakikishe wakati huo ubora wao hivi vitu vyote wao wamevitumia vizuri.
Mpanda ngazi ushuka walitumia vizuri.
Kwa hiyo ni wapongeze kwa kile ambacho wamekifanya.
Yeah.
Mkataba wa miaka 2 ni mkubwa, utawasaidia wao, pengine labda anaweza tukaona pia akafanya makubwa katika michuano hiyo ambayo inafuata kwa msimu ujao. Kwa sasa hivi labda watafaidika kwa safari za ndani, kwa sababu hii ni kwa ajili ya safari za nje pamoja na za ndani. Kwa hiyo kama wanaenda kucheza labda na Mashujaa, ndege tunaenda direct. Kwa hiyo ni faida kubwa sana ambayo wao wataipata Young Africans.
Ndiyo, hakika ni faida kubwa kweli kweli ambazo Yanga watazipata, wanasafirishwa bwana. Na wewe wakati nakwambia safirisha mizigo yako kutumia Jaba Solutions International Trade, na maanisha bwana, siku hizi usafiri umehamia kwenye anga, mambo yako juu kwa juu, na ndio maana Jaba na sisi tuna enjoy kweli kweli. Tukitaka kusafiri kwenda China hatuna shida, tukitaka kuleta mzigo kutoka China kuja Tanzania hakuna shida. Hii unaweza kusema ni fursa kubwa kweli kweli kwa Yanga, lakini big brain mwingine sasa anaonekana ndani ya Yanga, mbali na Dickson Job the big brain defender, lakini Engineer Hersi Said na yeye kwa haya ambayo anayafanya, unaweza bwana ukamwagia maua yake, sio dhambi. Unaweza kusema huyu pia ndio big brain kwenye upande mzima wa kuiongoza Yanga kwenye mafanikio. Yusuf Katalambula bana, sasa Yanga tumemaliza shughuli yao.
Naam.
La kuongezea labda juu ya haya ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga.
La kuongezea kwa Young Africans ni kukumbushe tu kwamba ule ushindi wao wa goli 7-2 hauna tofauti na Arsenal dhidi ya Chelsea, kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa ni 2-2, mechi ya pili 5-0, jumla ni 7-2.
Ndio.
Kwa hiyo ni mule mule tu.
Ndio. Bwana, tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla, Arsenal ikishinda shughuli tunaipata sisi hapa ofisini, lakini yote kwa yote sisi Chelsea tumekubali, hatuna la ziada na tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine. Na mimi mpira wa Ulaya na mimi bas, kwa heri.